Habari za wakati huu mtazamaji wa Bona TV, nikukaribishe katika BonaSports ikiwa leo Jumamosi ya mwisho wa mwezi huu wa pili, mwezi wa makopakopa, mwezi wa pili 2021. Sports Lady Salma Rashid Muhomba, kama kawaida yangu nikiwa nipo hapa sambamba kabisa na ndugu zangu wachambuzi Mr. Kitambi. Nasikia sasa hivi kitambi kinatoka, si mchezo.
Mambo mazuri. Mambo mazuri.
Kitambi kinakusamaki.
Mambo mazuri, mambo mazuri.
Amepatikana mwenza wa kukilea ni.
Bado jimbo lipo huru, jimbo lipo huru. Bado jimbo lile mapochopocho.
Mwezi unaisha, jimbo bado lipo huru. Wewe tuhurumie.
Wewe jimbo tayari limepata mtu?
Jimbo tayari na mgombea.
Asante sana.
Mashallah.
Nashukuru sana.
Sasa wewe unaguna nini? Unabisha?
Mna mimi nimebishana wapi basi? Mimi hatujabisha.
Hatubishi, lakini takiwa tumjue ili sisi tumtathmini.
Basi tuseme inshallah.
Heri itapatikana.
Inshallah.
Sawa bwana. Mtazamaji wa BonaSports, tuko na mengi ambayo tutayatazamia hapa leo, lakini machache kati ya hayo mengi ambayo tutayatazamia, tutatia nanga kule makao makuu ya Yanga, mitaa ya Twiga pale na Jangwani. Kuna mengi yamejiri, kaa hapo hapo tukuletee hayo mengi, lakini pia tukitoka huko tutapiga hatua mbili tatu kufikia pale mtaa wa Msimbazi. Kuna mengi nayo kutokea klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini mengi na mengi utapata kuyasikia hapa hapa sambamba kabisa na wachambuzi wangu Sports Lady Salma Rashid Muhomba, Isiki El Capitano na Mr. Court, ndio tunakuletea mambo haya yote mubashara kabisa. Usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii tukipatikana kwa jina moja tu la Bona TV, bila kusahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Ndugu zangu, tuanze. Jana kulikuwa na press ama mkutano wa waandishi wa habari kwa jina lingine pale Yanga makao makuu, kuliitishwa mkutano na machache kati ya mengi ambayo yamezungumzwa, limezungumziwa masuala mazima ya waamuzi. Mwenyekiti huyo, makamu mwenyekiti Mwakalebela, mzee nini unamhitaji?
Wewe ndo mzee mizigo mizito ama the heavyweight.
Mizigo mizito ipi hiyo?
Kwamba yale mambo ambayo yanaonekana magumu magumu mkwenda mjini huwa anaweka begani afu anakwenda nayo.
Mazito mazito. Lakini si anaendana nayo, lakini
Naamini kabisa naendana nayo pia.
hiyo imani yako.
Imani yangu na Mwakalebela ni mtu wa kusimamia mambo ili yaende pia kwenye klabu ya Young Africans. Lakini sema majukumu yake pia kikatiba, yeye ni makamu mwenyekiti wa klabu
Kwenye
Wa Yanga, yes.
ya Yanga, makamu wa rais wa Yanga, bosi namba 2 baada ya Mshindo Msola.
Ndio.
Kwa hiyo mambo ya Yanga kusimamia ni sehemu yake majukumu.
hata kiimani wanasema Mungu anampa jaribu yule ambaye anahisi ana uwezo kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans wamejitathmini, wameona hii mizigo tukimpa Haji Mfikirwa kama kaimu
Analiweza.
Naibu.
katibu mkuu haiwezi.
Ndio.
Mwenyekiti Dr. Mshindo Msola haiwezi, Antonio Nugaz haiwezi, basi the super heavyweight
Haiwezi. Haiwezi. Ndio nilikuwa naitafuta ile
Hiyo super.
Super heavyweight.
Frederick Lugano Mwakalebela yeye ndo amekuwa msemaji wa hivyo vitu na vigumu vigumu, na imekuwa ni Yanga nadhani ndo amejitengenezea utaratibu huo.
Vitu vigumu vigumu.
Kuna masuala ambayo anaizungumza mwenyekiti, kuna masuala ambayo atazungumza kaimu mwenyekiti, kuna masuala ambayo atazungumza afisa habari, kuna masuala mengine atazungumza Mfikirwa kwa maana kaimu katibu mkuu. Kwa hiyo sio mbaya, japo sio wanasema sio mazoea mazuri, kwa sababu ukizoea kubebeshwa mizigo, yani wewe utembei kwenye neema, ni wenzako wanatangaza neema, wewe unakuja kutangaza magumu tu.
Magumu. Basi sawa. Jana kuna mengi ambayo kaimu mwenyekiti ameyazungumza pale makao makuu ya klabu hiyo Yanga, lakini tupate kwanza kumsikia kwa uchache nini ambacho alizungumza kwa dakika hizi za mwanzoni. Nimekwambia yuko na mengi mwenyekiti, leo tunaye hapa. Tunaye kwa sababu sisi wenyewe watu wazito kama unavyotuona Mr. Court kule kajazia, kiti kimejaa hapa.
Ila mizigo ya Mwakalebela siwe. Labda ndugu yangu.
Ataiweza wewe. Basi tupate kumsikia kaimu mwenyekiti akiwa anazungumzia masuala mengi yanayohusiana na klabu yao ya Yanga.
Lakini kikubwa ni sisi kama uongozi wa klabu ya Young Africans Sports Club kuweza kuzungumza na wanachama wetu, washabiki pamoja na wapenzi wa klabu yetu. Lakini sambamba na hilo pia kuweza kuongea na umma wa Watanzania kwa mambo mbalimbali ambayo yanajiri katika klabu yetu ya Young Africa. Lakini la kwanza ambalo ni kubwa ambalo tungependa kulizungumzia ni jinsi gani ambavyo Young Africans Sports Club tumeona kwamba hatutendewi haki na vyombo vinavyosimamia mpira, kwa maana ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, hali kadhalika bodi ya ligi pamoja na kamati ya masaa 72, hali kadhalika pamoja na kamati ya waamuzi. Tunazungumzia hilo kwa maana kubwa mbili. Wote Watanzania ni mashahidi kwa jinsi ambavyo kwa mechi yetu sisi na Mbeya City, jambo ambalo lilitokea ambapo muamuzi na lines wale, kwa maana line namba 1, line namba 2, jinsi ambavyo walikuwa wanatoa maamuzi ya kukinzana. Tunaamini kabisa kwamba ukiwa kama ni muamuzi wa kati, wale watu wako wa pembeni ndio waamuzi ambao wanakwenda kusaidia kufanya maamuzi ya sehemu ambayo wewe hauwezi kufika. Lakini unapoona waamuzi wanakuwa wanabishana katika kuweka maamuzi, lazima unakuwa unajifikiria kwamba kuna jambo ambalo linafanyika. Kwa hiyo utaona kabisa, kwa mfano dakika 76 tukiwa na Mbeya City, penalty dhahiri kabisa, lakini mwamuzi alikataa. Hakuna Mtanzania yoyote ambaye ameiangalia ile faulo, ameangalia ile penalty na akabisha kwamba isiyo penalty. Yanga tukapoteza pointi 2 katika hali ya kuonewa. Lakini sambamba na hilo, mechi ya juzi hapo watu mmejionea wenyewe tukicheza na Kagera Sugar. Penalty ya dhahiri imepatikana baada ya mchezaji wetu kuangushwa ndani ya box. Lakini sambamba na hilo, penalty ya dhahiri mchezaji anaokoa kwa kutumia mkono. Tunasema kwamba sisi kama klabu ya Young Africans tumewakosea nini hao viongozi au watu wanaosimamia mpira? Je, hatustahili kuwepo katika mashindano haya ya kutafuta ubingwa wa Tanzania bara? Je, kuna bingwa ambaye ameandaliwa? Kwa sababu kwa nini matatizo kama haya yajitokeze kwenye mechi za Yanga tu na kwingine kunakuwa kuna fair game? Mwisho unakuta kabisa kwamba baada ya siku washabiki wetu tunapigwa fine milioni 500,000, 500,000, milioni 1. Na tunaambiwa kwa mashabiki wetu wajifunze kuwa watulivu. Ukiangalia kiukweli shabiki wetu sisi kweli hatupendi vurugu uwanjani. Lakini kuna vitu vinajitokeza uwanjani vinakufanya hata mshabiki upige kelele, mshabiki ufanye vurugu, kwa sababu unaona kabisa kwamba hakuna fairness inayofanyika katika mechi za Yanga. Yanga tumekuwa na mechi nyingi zimekuwa ni ngumu, maamuzi yanakuwa ni mengi, sio maamuzi ambayo yanakuwa ni fair. Sasa tunajiuliza, hii ligi tuendelee kuwepo au tujitoe? Au kuna bingwa ambaye ameandaliwa? Kama kuna bingwa ambaye ameandaliwa, basi apewe ubingwa. Kwa tumeona sisi tuje tuzungumze. Kwa nini kila mara sisi ni victim? Kila baada ya mechi sisi ni victim. Kila mechi ni victim. Kila mechi unaocheza Yanga unakuta kwamba lazima unaondoka kwa jasho la damu. Kwa hiyo sasa tunaviomba Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF iingilie kati swala hili. Masaa 72 kamati iingilie swala hili, bodi ya ligi iingilie swala hili, hali kadhalika na kamati ya waamuzi iingilie swala hili. Sisi kama klabu ya Young Africans hatutachoka kulipigia kelele jambo la waamuzi, na ni imani yetu kwamba kabla ya mechi yetu ya kesho tutapata maamuzi sahihi, wamechukua hatua gani dhidi ya waamuzi wa mechi ya Mbeya City na wamechukua hatua gani dhidi ya maamuzi ya waamuzi wa mechi yetu sisi na Kagera Sugar.
Na bwana huyo ndiye makamu mwenyekiti wa Yanga akiwa anazungumzia masuala mengi mengi. Machache kati ya mengi ambayo ameyazungumzia, kama tulivyomsikia, amezungumzia masuala mazima ya waamuzi, ametupia lawama kule TFF na mambo mengine kwamba watu wanafanya namna gani, vipi wao wasifikie katika lile jambo lao ambalo wanalo msimu huu. Tuanzie kwako Isike.
Na kwanza kwa mimi nilivyopata kuipata hii press jana, nilipata maswali mengi kusikia. Maana yake jambo la kwanza, niliona ni kama press iliyokuja kutokana na shinikizo la hasa la mashabiki wa klabu ya Yanga ambao mchezo uliopita dhidi ya Kagera Sugar 3-3 ni matokeo, mashabiki wengi wa Yanga walikuwa wanalalamika au wanashutumu kwamba uongozi wao umekuwa baridi sana, na walikuwa wanahitaji viongozi watoke wazungumze kitu.
Yapi hayo?
Kwa mimi ninavyojua busara ya uongozi kwenye shinikizo la namna hiyo, ukitaka kutoka ni lazima ujue unakwenda kuongea nini na kwa nini.
Unatokaje tokaje?
Sawa, kwamba ninachokwenda kuongea, je, nitakuwa nazima moto au unachochea moto ambao unawezekana mwisho wa siku ukatuunguza mpaka sisi viongozi wa klabu kubwa kama Young Africans.
Au unachochea?
Mimi nategemea kungekuwa na busara na hekima sana kwenye swala hili, namna kwenda kulizungumza. Lakini ambacho kimenipa hofu sio Mwakalebela kuzungumza, Naamini ile ni taasisi imezungumza, lakini unapoona kunyosha kidole moja kwa moja kwa shirikisho la mpira TFF, kamati ya masaa 72, lakini pia kamati ya waamuzi pamoja na bodi ya ligi, maana yake umenyoshia mkono mpira wote wa hiyo nchi.
Ndio.
Umeelewa? Na mimi najua zipo taratibu za uongozi kupeleka malalamiko kwenye taasisi kama hizi.
Sehemu husika.
Mimi nitegemea pale jana labda Mwakabela atasema watakuwa wanaongea na mashabiki wa klabu ya Yanga kwamba tumeshapeleka malalamiko A, B na C kutokana na nini? Kutokana na tukio la mechi ya labda ya sare dhidi ya Prisons, labda sare na Mbeya City na sare dhidi ya Kagera Sugar.
Kagera.
Matukio hayo ni yapi? Unaweza ukayaonyesha ukamention kwamba tukio la waamuzi fulani na fulani na fulani tumepeleka kwa TFF na tumepeleka kwa kamati ya waamuzi.
Malalamiko.
Kwa hiyo mashabiki wa klabu ya Yanga tukae tusubiri maamuzi yatakayofuata baada ya hapo. Lakini pia ukitoa rai kwa maeneo upeleka malalamiko kwamba ni vyema wafanye maamuzi kadiri kutokana na mazingira yaliyopo, aidha wafanye kufuata taratibu za mpira huku wasikae muda mrefu sana, si umeelewa? Lakini kutoka na kusema kwamba TFF na bodi ya ligi hawatutendei haki, wewe wale mashabiki wa pale uwanjani kwa Benjamin Mkapa tofauti iko wapi?
Nakuelewa.
Na mimi ninavyojua kuna misingi ya kuongoza taasisi na kuna misingi ya kuzungumza mambo ya mpira kwenye public, ambako TFF na Yanga kwenye kamati ya kupanga kanuni za ligi wanakuwa wote, unajua.
Public ya watu.
Wanakuwa wote.
Kwa hiyo wewe kiongozi ukiendekana unakwenda against na hiyo, hata kama unaongea kitu chenye hisia na wewe kweli, lakini zipo taratibu. Kwa mimi najua muda sio mkubwa, lakini swala la kusema hatutendei haki na TFF, unataka kumaanisha nafasi ya kwanza alipo Yanga kuna mambo hawajafanywa haki, walitakiwa labda wawe na pointi nyingi zaidi ya zile. Na masuala ya waamuzi hajawahi kuiumiza Yanga pekee. Klabu nyingi zimeumizwa, lakini sitaki kusema kwamba Yanga anatakiwa kwa sababu waamuzi wengine wala wasiseme.
Wao wasiseme
No, no, no. Wao wafanya haki ya msingi kupaza sauti, lakini namna walivyowasilisha malalamiko yao mimi ndio imenipa swali kuliko jibu.
namna walivyowasilisha malalamiko. Isike anasema imempa swali kuliko jibu.
Naam.
Twende kwako Mr. Court.
Ni kama alivyosema Erika Piti, kwa sababu ni kiongozi wa mchezo, Erika Vitano amezungumza vitu vingi na vizuri. Unajiuliza taasisi kama Dar es Salaam Young Africans wanakuja wanatoa kauli ile, ina maana ukienda kuitafsiri inakuwa ni kama shinikizo
La mashabiki.
kwa TFF kwamba wanachotaka Yanga ndio
Unawalazimisha sasa.
Kiwe
kiwe. Kuna changamoto ya Kulwa na Doto hawa ama Sunche na Kapeto, Aki na Ukwa, kuona
au wake na huko.
Nakubali.
wao ndio wana haki ya kila kitu, kwamba wana haki ya kupata matokeo kwenye dakika zote 90, wana haki ya marefa kukosea, yani kwamba marefa wakosee kwenye timu nyingine, marefa wakikosea kwenye timu zao imekuwa changamoto.
Kwenye timu zao shida.
Na wamezungumza mchezo wa Mbeya City, wamezungumza mchezo wa
Kagera Sugar.
Kagera Sugar
Kagera Sugar, lakini tukirudi raundi ya kwanza, Bakari Super Nondo Mwamnyeto,
ulikuwepo Mbeya, tupe experience ilikuwaje?
tunaanza kwanza kwenye mchezo wa kwanza wa Kagera Sugar dhidi
Anarejea mchezo wa kwanza, duru la kwanza, 1-0 ya Yanga.
ya Yanga. Bakari Nondo Mwamnyeto alishika ndani ya penalty box, na refa hakuamuru iwe penalty.
Sawa. Ndio.
Lakini hukumuona kiongozi wa Yanga yoyote aliyesimama mbele ya public akasema kwamba Kagera wameonewa.
Pendeleo.
Hukumuona kiongozi wa Kagera akasimama mbele ya public akasema viongozi wameonewa. Kama walipeleka malalamiko, basi waliyachukua malalamiko yao wao kama wao wakayapeleka kwa TFF.
Wametuonea.
Lakini leo hii unakaa unaishinikiza kamati, kwa sababu mimi nachelea kusema wameishinikiza kwa sababu
DPO.
Yanga kamati zinafanya kazi, unawaambia msipofanya kwamba msipofanya maamuzi kwenye mchezo wa hao, kwamba marefa wasipochukuliwa hatua, sisi tunaweza kuchukua maamuzi magumu.
Kwenye hayo ambayo wanalalamikia.
Maamuzi magumu ni yapi? Ni nini?
Ndio swali la kujiuliza hapa, maamuzi magumu ni yapi?
Unaona? Kwa hiyo mimi nadhani kuna changamoto nyingi. Leo hili liko kwa upande wa Yanga, lakini miaka kadhaa nyuma Haji Manara alishazungumza na waandishi wa habari akawa analalamika nini kwa vitu ambavyo wanaonewa. Lakini msimu uliopita tumeona Simba wamefaidika na haya makosa ya marefa, lakini humsikii Haji akija kwenye vyombo vya habari akilalamika akifanya nini. Kwa hiyo kwenye makosa ambayo wao wanakuwa wananufaika nayo, Hawazungumzi.
Hawazungumzi.
Lakini kwenye makosa ambayo wao yanakuwa yanawaumiza ndio wanakuwa wa kwanza kuzungumza, na hawa hawa vyombo vingi vya habari vikijitahidi kuwapigia simu kuwauliza haya matatizo, wanakwambia ni matatizo ya waamuzi tu, waamuzi wetu wana changamoto nyingi. Hapo ni upande wa pili, lakini ikiwa kwao waamuzi hawajui, TFF hawafanyi kazi yao. Kwa hiyo mimi nadhani tuna changamoto kwenye viongozi wetu wa mpira wa Tanzania.
Na kingine ambacho kilinipa ushtuo ni kwamba anasema kama bingwa ameandaliwa waseme.
Kwa uchache. Nani aseme hapo?
Yaani hizi mamlaka sasa kama zimemwandaa bingwa waseme. Lakini ukiangalia ligi ndio kwanza raundi ya 20, kuna michezo mingi tu mbele. Bado Yanga ambao wanaongoza ligi, lakini pia naamini yale mapungufu ya kiuwanjani, unajua ukienda kwenye mbinu zaidi unaona kwenye mechi na Kagera kulikuwa kuna mapungufu mengi pia ya ufundi wa klabu ya Yanga ambayo yaliwanufaisha Kagera Sugar.
Ndio. Kagera.
Kama Yanga wangekuwa kwenye ubora wao, naamini kabisa ule mchezo ulikuwa wanaweza kupata matokeo. Lakini hii ni ligi, hakuna mwenye ligi ya kusema na kushinda 100%. Na toka ligi irudi baada ya mapumziko ya chani, Yanga hajashinda hata mchezo mmoja.
Hakuna habari hiyo.
Amepoteza kirafiki dhidi ya African Sports, amedraw Doto Nakuru, amedraw mara mbili mfululizo.
African Sports.
Lakini pia hii ni ishara kwamba walivyokuwa wamekaa wakati ligi imesimama, labda kuna mambo haya kwenye timu ya kuandaliwa, yani kuja ndio maana mimi nilaumu kwa nini Yanga kucheza mchezo wa kirafiki na TP Mazembe ikiwa Azam kacheza na TP Mazembe, Simba kacheza, ilikuwa angepata game moja tafu ambayo labda ingeboost viwango vya wachezaji wao.
Yalikuwa yanaendelea.
Lakini pia jana amelalamika kuhusu brand yao inachezewa na amemnyoshea mkono pia.
Tutafika huko. Tutafika huko.
Basi bila shaka mimi nafikiri tusimamia timu na wasiwasi.
Nisike hapo hapo kwenye kuongezea kwenye ufundi
Mechi moja ndio kirafiki walipata wakati ligi imesimama, unajua.
unaangalia kwenye mchezo wa Kagera dhidi ya Yanga,
Yanga
Yanga
pacha ya Mwamnyeto na Bakari na Lamine Moro, unaona muda mwingi wanalalamikiana, hauoni nani
na Amir Mo wanagombana, yani
hawaelewani, hawako na ile chemistry.
kiongozi. Unashindwa kuiweka timu yako ukatengeneza timu ambayo itakwenda kucompete, ukarekebisha yale matatizo uliyokuwa nayo ili akaweza kunanili. Na ndio kama umefuatilia Mwalimu Kaze alipozungumza kwenye press, kwenye nanili ya kwanza, kwenye mahojiano ya kwanza ambayo tulikuwa Mbeya, ambayo tulifanya naye mahojiano, alilalamikia marefa. Unaona, lakini kwenye mchezo wa juzi alizungumza kwenye taxi na akasema kabisa wachezaji wake wote
Kiufundi.
wamemwangusha
wamemwangusha.
Sawa.
Huyu ni mwalimu ambaye anakifundisha kikosi, lakini viongozi wanalalamika, wanakuja wanatoka nje, wanakuja wanalalamika kwamba kuonewa.
kwamba
Kwa hiyo tuna changamoto.
Haya bwana, haya ndio maneno ya wachambuzi wangu kutokea hapa Bona TV, lakini na wewe mtazamaji bado una nafasi ya kutuambia kutokana na hiki ambacho sisi tunakijadili, wewe kwa upande wako unakitazamaje? Lakini pia tukiwa tumesalia hapo hapo Yanga, press jana ilikuwa ndefu na ilikuwa na mambo mengi, sio mchezo ndugu zangu. Makamu mwenyekiti tena Mwakalebela anarudi awamu ya pili, anakwambia brand yao inakuwa inashushwa na inashushwa hadhi, inachezewa chezewa, inaguswa guswa, lakini akaenda mbali zaidi akamtaja anayefanya hayo mambo.
na wachezochezewa
Mimi sitaki kukwambia tu, ni mwenyewe tukamsikilize.
Lakini la pili ambalo ningependa kulizungumza, nafikiri hapa katikati mliona kuna watu wanataka kuchezea brand ya Young Africa. Young Africa ni klabu kongwe, na juzi hapa tumetimiza miaka 86. Hakuna klabu yoyote hapa Tanzania ambayo ina umri mkubwa kama klabu ya Young Africa. Na Yanga imefanya mambo makubwa. Tumetumia juhudi kubwa sana kutengeneza brand ya Young Africa. Si kazi ndogo. Lakini hapa katikati msemaji wa klabu ya Simba kwa maana Haji Manara akawa anaichezea brand kubwa ya klabu ya Young Africans. Sisi kama uongozi tumechukua hatua za kisheria na za taratibu ambazo zinatakiwa. Tumempelekea demand note kupitia wanasheria wetu na tumempa siku 14 aweze kuja hadharani aombe msamaha, na mwisho wa siku kama itashindikana tutampeleka mahakamani. Kwa nini tunasema hivyo? Swala hili limetuletea matatizo makubwa kati ya sisi pamoja na sponsor wetu mkuu kwa maana SportPesa. Lakini sambamba na hilo, tuna sponsor wetu ambaye anadhamini masuala mazima ya jezi na anafanya biashara ya jezi. Unapokuwa umetia dosari kwenye jezi yake, lazima anatengeneza mgogoro na klabu yetu, kwa maana sisi kama klabu ya Young Africans. Tumetumia gharama kubwa sana za kuhakikisha kwamba brand yetu tunailinda na tunaikuza kila siku ya Mwenyezi Mungu. Lakini sambamba na hilo, anakuja mtu anashusha brand yetu na kuishusha thamani.
Kitu ambacho kimetuletea sisi matatizo makubwa na sponsors, kimetuletea matatizo makubwa na wafadhili, na pia hata biashara yetu ya jezi inakuwa inashuka, na pia inaleta taharuki pia kwa wanachama wetu. Kwa hiyo ningependa niseme kwamba hatua tumechukua na tumeomba shirikisho la mpira wa miguu Tanzania liweze kuchukua hatua. Kwenye sheria za mpira zinasema kabisa kwamba unapokwenda kukejeli, unapokejeli katika swala la michezo, unapomkejeli mwenzio, unapokejeli klabu, unapokejeli labda mfadhili au weva, kuna taratibu ambazo inatakiwa mtu azichukuliwe. Wengine tumekuwa mara nyingi sana tunapata kejeli kutoka kwa huyo huyo mtu, amekuwa akikejeli klabu, akikejeli viongozi mara nyingi tu, lakini tunashindwa au hatupendi kujibu kwamba tumjibu yeye, kwa sababu ya kumjibu tunayo mengi, ya kumjibu yeye tunayo mengi, lakini hatutaki tuseme hilo. Sisi tunataka tuchukue, tuwafuata fair play, tunataka tufuatie kwamba utaratibu unafuatwa. Ndio maana tukasema sisi kwa upande wetu tumelichukulia katika uzito wa hali ya juu, na hii itakuwa ni fundisho kwa watu ambao wanataka kuharibu brand yetu ya Young Africans ambao tuna
Ehe, Mwakalebela huu mwaka huu. Kweli wana jambo lao.
Shughuli imempata mwenyewe.
Shughuli imempata mwenyewe au kweli imempata mwenye kucha.
Namna hiyo ndio wanavyosema hivyo huko mtaani, unajua.
Tumemsikia kamtaja mhusika.
Naam. Haji Manara, hakuna kupepesa pepesa.
Hamna kupepesa pepesa nani?
Haji Manara ambaye ni msemaji wa club ya Simba ambao ni wapinzani wa jadi wa Simba na watani wa jadi wa Simba na Yanga.
Ya Simba. Watani.
Kwani sio wapinzani?
Mimi najua watani wa jadi, sijui kama ni wapinzani wa jadi. Na mnaweza mkaniambia hapa.
Na upinzani wanasema siku hizi haupo.
Hamna upinzani, kuna nini?
Haji ana mara nyingi anasema siku hizi sisi na Yanga tumebaki utani, lakini upinzani wetu upo kwa TP Mazembe, National Al upo, wapinzani wao
Wale ndio wapinzani wao.
Almarek wale ndio wapinzani.
Al Merrikh, Raja Casablanca, lakini huku nyumbani kwa Yanga ni utani tu ndio bakia.
Watani.
Maana kwenye pitch wao ni bora kuliko Yanga, kwa maneno ya Haji Manara sehemu moja au nyingine amekuwa akisema hivyo.
Sasa mimi nataka mnisaidie ili kuweka sawa. Kuna tofauti gani ya utani wa jadi na kuchezea brand? Hii inakaaje hapa?
Kwa maneno ya tumemsikia hapa makamu mwenyekiti anasema kwamba sio mara moja mara mbili, kuna watu wanachezea brandi yao ambao wao ni wagharimu muda na gharama kubwa kuifanya hiyo pale ilipo, na huko kuchezea kwa brandi kwao kumewagharimu.
Mwenyewe. Ndio. Kuitengeneza ndio. Kwa watu.
Miongoni gharama zenyewe ni sponsor wao mmoja wapo wamemtaja, si ndio, kwamba ana complain kwa ikirudi kwa Yanga kwamba hiyo inahatarisha biashara yao.
Ndio. Analalamika inakuwaje hii?
Kwa hiyo Yanga kwenye press jana kwa na hilo liweke wazi, na wakamtaja mtu ambaye ndo kinara ya mambo ni Haji Manara ambaye ni afisa wa klabu ya Simba.
Moja kwa moja. Ndio.
Lakini pia amesema hatua gani ambazo wamechukua kutumia wanasheria wao, wamempelekea maagizo ambayo inabidi ndani ya siku 14 Haji Manara kutoka jana, leo ndo siku ya kwanza, kuna siku 13 atoke kwenye pub, atoke kwenye jamii hadharani na aombe radhi kutokana na namna ambavyo amekuwa akichafua brandi ya Yanga.
Hadharani.
Swali ni kwamba haya ni mambo ambayo yapo kwenye vilabu viwili muda mrefu, na tumewahi kupiga kelele hapa. Unatumiaje picha ya mchezaji kwenye akiwa na jezi ya klabu yako kwenye jarida
Ya klabu yako.
Kwenye jarida lao.
lako mbele kabisa?
Jarida, yes.
Hii pia yenyewe ni kuchezea brandi.
Na mwenyewe haja alishazungumzia.
Bado kuna picha ya mchezaji wa Yanga unaona imepostiwa kwenye peji za watu wa Simba bila hofu yoyote. Tulikuwa tunajiuliza hii haoni kama hii kibiashara, either unampa mtu mileage bila sababu ya msingi ama unamchafulia mtu brandi yake.
Brand.
Amefikia hapa. Mimi sifurahishwi na mambo kuona anapeana siku za kutoka hadharani kuomba na mambo ya sheria. Kwa nini tusiende kucheza mpira uwanjani? Mambo mengi ya nje uwanja, mimi siamini kama atatusaidia sana, ila Yanga wapo sahihi kwenye kudai haki yao ya kulinda chapa yao ambao wanasema wamegharamia, na mdhamini wao mkuu amekuwa akilalamika
Brand. Mr. Kocha hapo Yanga wapo sahihi kwa mujibu wa Isike.
kabisa.
Wapo sahihi kwa upande wao.
Kama mimi ukichezea bona hapa si lazima nikutolee.
Kuchezea bona tena tutakukalia shingoni chef.
Sasa je, unaona mambo haya?
Hatutaki mchezo.
Kwanza atakayechezea Bona ajipange, sababu ugomvi wake utakuwa sio mdogo. Lakini in terms of hiki kinachoendelea,
Ndio.
tukiwa wazi,
Yeah.
kutoa jezi ya team X, unatoa nembo yake. Wewe ni kiongozi wa timu Y, unatoa nembo ya mdhamini wake pale, unapachika unachokijua wewe in
Ndio.
Kosa.
terms of business. Ukiachana tu na kwamba Yanga kuja ku complain, anaweza aka complain hata nanili hata mwekezaji mwenyewe
Kulalamika hivyo.
Mdhamini yule
aliyemdhamini
Ndio.
ambaye umemtoa pale.
kwamba hii jezi yangu hawa sijamaliza nao mkataba, kwa nini inakwenda hivi?
Unanitoaje?
Unaona? Na anapokwenda kucomplain hapo ndo panapozua makosa mengi. Haji kuna press yake moja alijitahidi kuelezea sijui kuna kosa kumvalisha Chama sijui nini. Kinachofanyika, tuna staili ya mpira wetu
Ndio. Staili gani hiyo?
ambao tumeamini zaidi kwenye utani usiokuwa na faida. Hatukatai kuwa watani. Manchester City na Manchester United wanafanya utani, tena utani mkubwa tu, kwa sababu Man City wako, ukiwa unaingia jiji la Manchester tu Man City wako mjini, lakini United wako pembeni ya mji
United.
Wako Bunju.
kabisa. Kwa hiyo ukiwa unaingia wale Man City wao wanajinasibu kwamba sisi ndio watoto
Wa
Wa
wa mjini,
mjini.
mjini,
lakini ukifika kwa United wanakuambia sisi ndio jiji la Manchester, ni kwamba sisi ndio tunaishikilia nchi, jiji la Manchester.
jiji zima.
Kwa hiyo kuna utani kama huu ambao ni unafurahisha, kwa hiyo hauwezi, lakini unakuja unachukua picha ya mchezaji huyu unaweka huku, lakini yote kwa yote kosa alihalalishi kosa, kwamba Yanga walifanya kosa kumtumia
Sure. Clatous Chota Chama.
Chama kwenye jarida lao.
Clatous Chota Chama, lakini kuja Haji Manara kwenye peji yake Instagram anaweka picha
Kidimbwi au Visit Kidimbwi.
ya Kidimbwi, Visit Kidimbwi, anatoa nembo, anatoa chapa ya mdhamini wao. Ni kosa. Yaani kitaratibu
Yeah.
Kwa maana hiyo kosa halihalalishi kosa.
kabisa ni kosa kwamba na changamoto inakuja, changamoto inapokuja kosa linapokuwa halihalalishi kosa. Hawa walifanya ni Yanga, wewe umefanya Haji, kwa sababu amepost kwenye peji, kwenye peji yake.
Ofisi yake mwenyewe.
Ingekuwa imepostiwa kwenye peji ya Simba, it means direct Mwakalebela angewa attack Simba.
Simba.
Yeye alisema msemaji wa Simba.
Wa klabu ya Simba.
Kwa hiyo mimi nadhani huu utani kuna wakati ufikie kujenga heshima ya timu, taratibu na mipaka. Wanatakiwa wafikie sehemu wajiwekee ukingo bana, kuna utani huu. Waafrika hasa wa Tanzania sisi tuna utani wetu.
Tumalizie hapo.
Tuna huo kwamba kuna makabila ambayo yanaingiliana kabisa, unakuta kwenye msiba kuna sehemu nilienda nikakuta watu kwenye msiba wanalia, wakaja watani zao wanawatukana, wana waharasi, wana nini. Huo ni utani ambao uko nje ya biashara, lakini hii tunazungumza ni biashara, na ukizungumza pesa unazungumza kitu kingine kabisa.
Unazungumza kitu kingine Sheikh.
Kwa hiyo
Haya bwana, naye Haji Manara hakuwa mbali kulizungumzia swala hili, tupate kumsikia huyo ambaye amenyoshewa kidole kwamba anaishusha brand hiyo. Unajua mtu tulivyozoea, mtu ukisalimiwa lazima ujibu salamu, si ndio inapokuwa?
Ndio.
Au ni kusalimiwa inabidi ukae kimya Sheikh?
Huo ndio uungwana, huo ni uungwana kujibu salamu.
Ni ungwana.
Sasa nitegemea unajibu vipi salamu pia.
Kwa hiyo unataka kuzungumza nini kwa hiki tunachokielekea?
Kwamba mimi naweza nikwambia mambo afu ukanitikia kichwa tu hivi.
Unataka, lakini si nimejibu.
Nakwambia sasa tegemea umenitikiaje.
Na tafsiri
Lakini vizuri kujibu kwa mdomo.
Na
Wewe umezungumza kwa mdomo.
unaweza kunitikia na kunitikia, mimi wewe unavyonisalimia mimi nitakavyokuitikia wewe ukahisi nimekudharau pia.
Mimi nimekusalimia kwa mdomo, unanitikiaje hivi?
Si ndo nakwambia namna kuitikia yenyewe.
kuna kitu kinaitwa tafsiri ya mtu. Tafsiri ya mtu, tafsiri ya mtu ni nini?
Au ndio lugha za alama?
Naweza nikakwambia mambo, nimekwambia kwa hivi, wewe ukatafsiri huyu ameniambia mambo kwa kunidhihaka.
Ukaniambia. Haya basi tumsikie kwanza Haji Manara.
Unaona? Wewe ukaitikia. Kwa hiyo kuna tafsiri nyingi sana wewe, yani ni wewe unavyoipokea.
Inabidi tuende tukasome lugha za alama kama ndio hivyo. Tumsikilize Haji Manara yeye akiwa analizungumzia swala hili kwamba kugusagusa brand ya Yanga. Tutarejea.
Nizungumzia habari ya kulalamika lalamika, si waamuzi tutasusa na susa. Susa. Dadeki, susa. Susa. Unasusa? Susa. Unamtisha nani? Yote ni kutisha tisha tu waamuzi, unatisha sisi. Kesho tusiposhinda tunajitoa ala, we timu ya juzi mbona uko unaongoza ligi? Mbona ukusema hayo? Unasema hayo baada ya kwamba unaona wanaume wako hapa. Ulivyokuwa unaongoza ligi? Afu kila Morrison akifunga shida. Kesho tunamuomba Morrison baada ya sasa hivi asifunge. Basi atawachia kina Kagere asifunge. Basi akifunga tu siku ya pili press. Mpira wa kulalamika lalamika ushapitwa na wakati. Na sisi tunaamini vitisho vilivyotolewa leo kwa waamuzi havitawafanya wabadili msimamo wao wa kusimamia haki na sheria 17 za mchezo. Tunaamini hilo. Hivi vitisho vyao vya leo tunaamini havitawatisha waamuzi.
Wala wasitishike, wakasimamia sheria 17. Goli goli, offside offside, penalty penalty. Tena wasio na huruma, penalty 3 toa penalty 3. Ndio mpira. Penalty 10 toa 10. Haisemi kwamba penalty baadaye ubalance utoe mwisho 2, hapana. Akifanya madhambi ndani ya box penalty 10, weka 10. Yes, mnawatisha waamuzi kila kukicha, mnawatisha tu. Alafu mtu huyo huyo anatumika kwenye controversials tu. Unakubali vipi? Hivyo na mimi Simba kila siku kwenye controversial haji nenda kasemea, mimi nasemea siku mambo makubwa, nasemea siku policy ya klabu. Lakini wewe vitu vya vile vya mparanganyiko tu unaambiwa nenda wewe. Vya mparanganyiko nenda wewe. Na unakubali? Ah, shekhe. Mimi babla tumegombana. Yaani mimi anambia kwenye ujinga ujinga tu ndio ndemie. Kulalamika tu wewe sendi, naambia wewe nenda wewe. He, kila siku wewe tu unaweta ujiongezi shekhe kakaangu. Mbona kwenye mambo ya usajili nini ni mambo yale mazuri mazuri nini? Unawekwa nyuma kabisa huko Mkululu.
Hai, bwana msemaji wa Simba naye hapo siku zote.
Wewe unataka kususa?
Aka mimi nisuse nini?
Wewe unataka kususa?
Na mimi nasusaje wapi?
Nisuse ninaanzaje? Unajua kususa inategemea.
Umri huu nasusa vipi tena sasa? Nikisusa.
Inategemea unasusa nini?
Umesikia aje anakwambia? Wewe unataka kususa?
Nitakususa. Susa, unasusa?
Unasusa?
Unamtisha nani?
Kususa inategemea
Susa. Susa.
inategemea unataka kususa nini. Unaweza ukasusa wewe kuna kitu ukasusa, mimi kwangu ikawa advantage.
Ikawa advantage. Ndio maana Simba naambia, nataka kususa, susa.
Umepotea chakula, unataka kususa. Wewe ukisusa mimi nakula.
Ukisusa nzao twala.
Ukisusa mwenzao nala mie najishibia.
Wacha we. Pisi kama pisi Mbagala.
Bwana Haji Manara anatugaia ruksa moja kwa moja kwenda katika jambo lao, na jana nao walikuwa na press. Jana ilikuwa siku ya press, sijui sielewi.
Ulikuwa bafunika bafunua,
Press day.
Press day.
ukiweka unaweza kuwa unafunua. Ukijua A unaweza kuwa unajua B.
So ukijua hiyo wenzako tunajua zaidi.
Si ndio hiyo.
Basi Simba nao walikuwa na press jana, lakini machache kati ya mengi ambayo yamezungumzwa ama dhumuni na kuilishwa kwa press hiyo ni kuelekea katika mchezo wa klabu bingwa ambao na tarehe 23 mwezi huu wa pili 2021, panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu, pale kwa Mkapa, wenyewe wanapaita machinjioni, huwa hatoki mtu. Kwa jana wamekuja na slogan yao, wanakwambia total war, point of no return,
Return.
Return.
arudi mtu.
Vita kamili. Baada ya wa inda, kwa maana ilikuwa ni vita ya da, sasa hii ni total war, ina maana ni vita kamili.
War, vita kamili, kwa maana ni vita ya nchi nzima. Kuna watu hapa wengine hawapendi mambo ya vita, hawapendi shurba shurba. Kuna wengine hawapendi shurba shurba.
Haji ametuambia hivyo na ametuambia ni vita kamili, na kuna wakati alifikia mbali akasema kwa sasa Simba haiwakilishi Tanzania, anaiwakilisha Afrika Mashariki, kwa sababu anasema ndio timu pekee inayoshiriki makundi Afrika Mashariki. Kwa hiyo sasa kuna wakati unataka kukataa, lakini kuna wakati inabidi ukubaliane na ukweli.
Mr. Kinataka,
Kwa sababu labda nimuulize Isike, kumbukumbu zake zitakuwa ziko sawa.
Naam.
Mimi kumbukumbu zangu zinaniambia timu kutoka Afrika Mashariki ni Simba peke yake ndo anashiriki,
Naam. Ambao
kumbukumbu zako zinasemaje?
wako kwenye makundi.
wapo kwenye makundi kwa Afrika Mashariki unazungumza nchi tano.
Ndio.
Si ndio? Unamaanisha Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na sisi Tanzania.
Uganda, Burundi.
Hakuna timu kwenye makundi. Ukichanganya Afrika Mashariki na Kati ndio unapata timu kama za Sudani, unapata timu za Kongo.
Yeye anazungumza Afrika Mashariki pekee.
Unaelewa? Kwa Afrika Mashariki kweli kwenye zoni hii Simba ni baba lao.
Sawa. Twende tukamsikie.
Na hii piki ameiweka kwenye ligi ya ndani. Sasa Simba anatoka ligi ya ndani taratibu anaanza kuuzonga ukanda Afrika Mashariki. Baada ya miaka 5 tutakuwa tunazungumza Simba ni klabu mojawapo bora barani Afrika, sio tena ukanda wetu wala sio kwenye ligi ya ndani. Kwa namna wanavyoendelea, kama timu zingine zitamka kwenye usingizi walolala, usingizi wa press nyingi, watamwacha Simba tena mbali.
Na ukitaka kulijua hilo.
Tupate kwanza kumsikia Haji Sunday Manara yeye akiwa anatambulisha hii slogan yao kuelekea tarehe 23 pale kwa Mkapa.
Last game tulisema war in Dar. Tuliita war in Dar. Vita ndani ya Dar es Salaam. Vita ya dakika 90 ya jasho na damu ya ndani ya dakika 90. Tukafanikiwa. This time around tunasema total war. Vita kamili. Ile ilikuwa vita ndani ya Dar es Salaam, hii vita kamili. Total war. Point of no return.
Hakuna kurudi nyuma. Kishakutana naye, hakuna kugeuka. Ahli kubwa, lakini ni total war na point of no return. Lazima tuwakabili, lazima tushinde.
Haya bwana, Total War Point of No Return, Simba na Al Ahly tarehe 23. Al Ahly mshindi wa tatu kombe la vilabu duniani anakutana na Simba mtetezi ligi kuu soka Tanzania bara. Wanaingiaje?
Najua tuna muda mrefu sana kuizungumza hii mechi kuenda mpaka Jumanne, lakini kwa ufupi sana leo naamini kabisa Simba watakutana na maswali halisi ya National Al Ahly.
Kwa ufupi sana.
Kabisa. Sidhani kama National Al Ahly ya Pitso Mosimane watakuja kutafuta sare hapa.
Ndio.
Kutaka kudhihirisha mabingwa watetezi na wameshika nafasi tatu kwenye kombe la dunia la vilabu, watakuja kutoa game kweli.
Ndio. Game kweli.
Game kweli kabisa, ni 100%. Na uzuri kwamba Simba na wenyewe wana timu ambayo hakika Jumanne tarehe 23 tutakwenda kuona hiyo total war point of no return kweli, kwa maana itakuwa hakuna kurudi nyuma.
Of no return. Kurudi nyuma.
National watafungua koki na amina Simba watataka kuwa wanyonge katika uwanja huu. Hivyo naamini utakuwa na game moja bora. Inawezekana kwa mashindano vile bingwa barani Afrika Jumanne tuko na mechi bora zaidi kwa miaka hii mitatu ya Simba.
Kwako Mr. Kocha.
Simba wamejinasibu na Toto Inda hapa Toto wa hapa ndipo Simba wanapohitaji ubora wa Manara zaidi kwenye eneo hili.
Toto wo.
Tumekuwa tukimsema Manara kwa matatizo yake mengine ambayo yamekuwa yakiendelea, lakini kwenye eneo hili ndio Simba wananufaika na uwepo wa Manara zaidi. Kwanza kuanzia kwenye hamasa, unakuja unaangalia anavyoitamka ile slogan waliokuja nayo muda mfupi.
Ndio.
Jana mimi nimetoka ofisini nimefika mtaani, unasikia mashabiki wa Simba wanaanza kujinasibu.
Wanaoimba.
Sisi tunakwenda vitani sasa, na wamekuwa wakiwatania mashabiki wa Yanga, sisi tunakwenda vitani, nyinyi bakini nyumbani, endeleeni mkifanya hivyo. Kwa hiyo imekuwa hivyo hivyo hivyo. Kwa hiyo hilo mosi. Pili, tukirudi kwenye mchezo wenyewe, na kama alivyosema Isika, tuna uwanda mkubwa sana sana wa kuzungumza, lakini mimi nikizungumza kifupi kwa sekunde 30 tu.
Tuna siku nyingi hapa, yes. Tugusie tu.
Al Ahly chini ya Pitso Mosimane watakuja wakiwa timamu kiakili, kwa maana wanajua wanakwenda kupambana na timu ya design gani.
Al Ahly. Sawa. Ndio.
Al Ahly walipoteza mchezo hapa Dar es Salaam kwenye misimu miwili iliyopita.
Ndio.
2019 ile.
Ni Al Ahly ambayo ilikuwa inakuja kwamba Simba wanakwenda kucheza na Simba. Kwanza unaamini Simba ni underdog, hawezi kukuchallenge kwa kiasi hicho. Wakakuta na Simba ambaye kajiandaa akafanikiwa kutoa pointi 3.
Tatu.
Kwa hiyo lakini sasa hivi wanapokuja Simba wanajua kabisa Simba alishatufunga Dar es Salaam, na Simba anapokuwa Dar es Salaam wanakuwa mgumu.
Ndio.
Pili, huyu Simba ambaye tulimfunga sisi 5 miaka mitatu iliyopita amemfunga AS Vita ambaye alimfunga naye goli 5 msimu uliopita.
Sio.
Kwa hiyo misimu miwili iliyopita. Kwa hiyo Al Ahly watakuja na utimamu wa akili kimwili, wakiwa wanajua tunaenda kupambana na timu ya design gani.
Na kitu kimoja ni kuibia sekunde chache sana. Simba wamekuwa bora eneo lingine kutoka nje ya uwanja kwenda nje, kutoka ndani ya uwanja kwenda nje ya uwanja. Eneo la kutengeneza hamasa amezungumza huyu. Simba kwenye vilabu vyetu vya ndani inabidi viige hichi kitu. Acha ubora tu wa timu yao, lakini wamekuwa na kitengo makini sana kutengeneza slogan ambazo zina sound vizuri. Na hii hata timu ya taifa wao wanatazama hivi wanafanya Simba.
Zinatoa motisha.
Hebu fikiria kutoka kwenye ile Yes We Can ikawezekana, ikaja War in Dar ikatoboa.
Ndio.
Leo hii tunazungumza ni total war, si ndio?
Total war.
Si ndio? Point of no
Return.
Return.
Ukizisikia hizi slogan zina click. Kwa hiyo kuna eneo ambalo Simba amefanikiwa. Tuna muda wa kuzungumza mchezo kuanzia siku zingine
Kulikuwa kuna Yes We Can Do or Die, mechi ya AS Vita dhidi ya Simba, kwa
mpaka
Ndio.
sababu ni mechi ambayo walikuwa wanahitaji point, yani piga ua garagaza, ikawa do or die. Wamekuja kwenye aliyozungumza Isika
War in Dar
Wenda total
War in Dar, sasa hivi wako kwenye total war,
mpaka sasa total war, point of no return.
war point of no return. Sawa.
point of no return.
Tukiachana na hayo, leo ligi kuu soka Tanzania bara kuendelea kunako viwanja Tofauti tofauti, lakini naomba tuizungumzie hii mechi ya Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar. Yanga ambao wamepata sare mara tatu mfululizo, lakini pia Mtibwa Sugar na wao walitoa sare nyumbani kwao dhidi ya Ihefu. Leo timu hizi ambazo zina sare sare wanaingiaje pale kwa Mkapa?
Kwa haraka zaidi, pressure kubwa ipo kwenye klabu ya Yanga.
Ya Yanga
Yanga kwenye shinikizo kubwa sana. Shinikizo namba moja, matokeo ya michezo hii mitatu wamepata sare mfululizo tatu.
sare ndio.
Moja. Na sare ya mwisho ni uwanja wa nyumbani huu ambao leo anacheza na Mtibwa. Mtibwa kwa nafasi ya 11, ana pointi zake kama 23. Yanga anaongoza ligi ana pointi zake 46. Kwa namna yote ile atengeneze matumaini mapya kumkimbia Simba, inabidi apate matokeo chanya, na lakini kiakili, kisaikolojia naamini wachezaji wa Yanga na benchi lao la ufundi wanahitaji kuwa leo kuwa vizuri zaidi ili waweze kuutumikisha mwili na kupata matokeo chanya.
Lakini
Matokeo tofauti na ushindi katika uwanja wa Benjamin Mkapa leo, nataka nikwambie bakora zitatembea.
leo Bakora zinatembeaje shekhe?
Bakora zitatembea, ni mashabiki wa Yanga hawatavumilia tena. Lakini mashabiki wa Yanga, rai kwenu, mchezo wa mpira una matokeo matatu.
Matatu.
Wasijiandae kwa ushindi tu, wajiandae kwa lolote lile kwenye uwanja wa mpira, sababu ziko timu mbili dakika 90. Tobias Kifaru amezungumza kwamba ana jambo lake na leo hapa.
Kila mtu ana jambo lake.
Yeah.
Wenzetu hapo Mr. Coach.
Kwenye Isike kazungumza utimamu wa akili kimwili unahitajika. Hapa ndipo unapoona reaction ya mkubwa.
Yeah.
Hapa ndipo unapoona sifa ya title contender, kwa maana mpigania ubingwa, kwamba wewe si unapigania ubingwa.
Ndio.
Baada ya kutoka kupoteza michezo una react vipi? Tumekuwa tukiwazungumza Simba Simba Simba. Kuna wakati mwingine mashabiki wa mpira wa Tanzania watatuona kama tuna vyombo vya habari vinaipendelea Simba. No, Simba katoka kufungwa na Tanzania Prisons Mbeya, akaja akafungwa dhidi ya Ruvu Shooting hapa.
Fungwa na Ruvu.
Angalia reaction yake. Angalia reaction yake. Kilikuja kikatokea nini? Haya, ukitoka hapo Simba alitoka kufanya vibaya kwenye Mapinduzi Cup.
Mapinduzi Cup
Alikuwa kwenye ligi hajafanya vibaya, ila alikuwa hachezi kwenye style ile mashabiki wengi walikuwa wameizoea.
Wamezoea.
Ameenda kwenye Mapinduzi Cup akafanya akafungwa finali. Sio alitolewa, akafungwa finali. Mashabiki wakazungumza.
Wakareact.
Baada ya kuzungumza, reaction yake mechi, mtu aliyecheza naye finali ndio anakuja kucheza naye mechi ya kwanza. Mtibwa alifungwa kama kaonewa kwamba Simba alidominate game na bado akafungwa goli 3 na kwenye uwanja wa Jamhuri Morogoro. Kwa hiyo hapa ndipo tunapoenda kuiona ile reaction ya timu kubwa. Tumekuwa mara nyingi tukiona hata Manchester anaweza kupoteza mechi mbili mechi tatu, reaction yake inakujaje? Anakuja kuonyesha kwamba mimi ni mkubwa, sizoeleki kiasi hicho, tusitiane vidole vya macho.
vya macho.
Kwa hiyo hivyo yani nategemea Yanga leo kuanzia viongozi, wachezaji, mwalimu, benchi lote la ufundi,
Mashabiki usiwasahau. Mashabiki anataka kujua
mashabiki wao sasa, mashabiki walichonacho sasa hivi ni wanahitaji ushindi, sio matokeo mengine yoyote.
Ushindi tu.
Wanahitaji ushindi, sio matokeo mengine yoyote.
Ushindi.
Ila hawa viongozi ndo wanahitaji kuwaonyesha kwamba sisi sasa tumereact.
Sawa.
Isika ametoka kusema kuna bakora.
Tumalizie hapo Sheikh.
Isika ametoka kusema kuna bakora zitananili. Mimi nakandamizia na nafinyia.
Kuna nyakati ngumu zitatokea.
Msimu mechi iliyopita kwa maana dhidi ya Kagera Sugar, mashabiki walireact na marefa.
Dhidi ya Kagera Sugar 3-3.
Kuna baadhi walireact na viongozi, lakini asilimia kubwa
Na benchi waamuzi.
Marefa.
walireact na marefa. Kitu chochote kitachotokea leo, mimi nakuhakikishia marefa wataikuwa pembeni,
Itakuwa ni viongozi.
Sawa.
watarudi ndani.
Naomba tuende moja kwa moja katika habari za Afrika tarehe 23 ambapo Simba anamkaribisha Al Ahly na siku hiyo hiyo Al Merrikh atamkaribisha AS Vita.
Vita.
Hawa wanashikamkia katika lile kundi lilokuwapo huko Al Ahly wakiwa wanaanza, wanafuata Simba, wanafuata AS Vita, Al Merrikh, wanakutana hawa. Kinakuwaje hapo? Kwa uchache sana.
Kwanza mimi narudia maneno yangu yale yale, kundi hili ndo lina timu mbili hatari sana kwa timu mbili zinazoonekana kubwa.
Timu mbili zipi?
Yaani namaanisha AC Vita na National Al Ahly ukiwatazama ni kama wakubwa kwa Simba na Al Merrikh. Hata poti zilivyokuwa zimekaa. National Al kwenye pot 1, umeelewa, AC Vita pot 2, Simba pot 3, Al Merrikh pot 4. Simeelewa. Kwa hiyo tunaamini kundi poti ndio imetoa giant ambao National Al Ahly. Watu wanaamini AC Vita ni timu namba 2 katika group, lakini Simba na Al Merrikh ni timu zenye uwiano wa kupata pointi Angalau moja ama tatu kwenye viwanja vyao vya nyumbani dhidi ya National Al ama dhidi ya AS Vita. Kama umetazama mchezo wa kwanza wa Al Merrikh na National Al, kipindi cha kwanza kile kimoja tu kitakuwa kimekupa picha kwamba mechi za nyumbani za National Al na Al Merrikh na Al Merrikh na Simba, Al Merrikh na AS Vita zitakuwa mechi kweli. Na kama tumetazama mchezo wa kwanza wa Simba na AS Vita ulivyokuwa Kongo, tafsiri ni kwamba vipi wakiwa Dar es Salaam, hivyo National Al na AS Vita wapo kikangoni, kwa sababu kuna timu mbili ambazo zinaweza kuchukua nafasi zao.
Sawa, muda wangu sio rafiki sana. Abu, naomba moja kwa moja tuende katika habari za kimataifa, tuangazie matokeo ya kushangaza huko UEFA Champions League kwa haraka haraka.
Ligi
Muda sio rafiki, tuingie kwenye chumba cha sindano.
Juventus FC Porto dhidi ya Juventus 2-1, kwa maana FC Porto anashinda.
Juventus.
Ni matokeo ambayo watu wengi hawakutegemea, mimi mwenyewe nikiwa mmoja wapo, lakini taratibu kutokana na uwiano wa timu kutokana na uwiano wa timu zilivyo, ukiangalia FC Porto ukiangalia
Kwa nini hujategemea wewe? Au ulienda na matokeo yako kwa vibanda umiza?
Juve
na Juve, yani ni vitu viwili tofauti, lakini baadaye nilirudi chini kwenye vitabu vyangu nikajaribu kusoma soma, nikaja kugundua kwamba
Juve.
sahihi.
sikushangaa sana kutokana na matokeo. Baadaye nikaibadili mindset yangu kwamba sikutakiwa kushangaa kwa sababu Juve ameweza kuendelea kuwa kwenye nafasi ya kugombania ubingwa kwa sababu tukiwa wazi ligi ya Italy imeshuka, lakini Juve kama anapata mpinzani sahihi, sitarajii kama Juve anaweza ka challenge ubingwa Italy kutokana na performance yake. Wamekuwa na in and off nyingi, wamekuwa na hawajawa na consistency ile. Cristiano Ronaldo unakuta mechi mbili amecheza, mechi tatu hayupo, hata hakiwepo, kuna sometimes anakuwa hayupo kwenye ubora ule. Tunajua ni watu ambao wana legacy kubwa Cristiano Ronaldo na Messi, lakini kuna wakati sasa hivi ndio tunaanza kuona sasa kwamba mechi ikimkataa Ronaldo inakuwa hivi, lakini ikikubali inakuwa hivi.
Inakuwa
Kwa hiyo naweza kusema ni matokeo makubwa ya kushangaza. FC Barcelona mimi sikushangaa, mimi binafsi, in terms of ubora wa PSG na ubora wa Barcelona kwa sasa, siku hizo goli 4-1, mimi sikushangaa.
hujashangaa. Barcelona.
Na tokea mwaka 96 kwa mara ya kwanza inafungwa hat-trick kwenye uwanja wa Camp Nou.
No cap.
Newcastle.
Ni kipindi ambacho Kylian Mbappe hajazaliwa. Tunazungumza miaka mitatu kabla hajazaliwa. Lakini tukizungumza sasa hivi Kylian Mbappe ndo ameenda kuweka rekodi hiyo ya kuwa mchezaji kijana mdogo zaidi aliyefunga hat-trick kwenye uwanja ule wa Camp Nou akiwa na timu pinzani.
Hat-trick yao.
Kwa hiyo hivyo ndio ilivyokuwa hiyo.
Tena hat-trick hiyo nakumbuka ilifungwa na Andriy Shevchenko kama sijapoteza kumbukumbu zangu.
Wewe ulizaliwa kipindi hiko?
Yeah, Andrei Shevchenko. Alikuwa Shevchenko.
Ukraine, ya vitabu vinaandika.
Sawa, isike Arsenal imeendelea kwa kuchechemea chechemea. Shida yao nini hasa?
Mwanangu Msebo kwa aliko anapata shida na Arsenal.
Saka anafunga goli, wanatoka sana na Benfica kwa sababu mchezo ni wa
Benfica ya.
Benfica anakuja kuchomoka penalti.
awamu ya kwanza. Ni awamu ya kwanza kwa mchezo wa awamu ya pili naamini Arsenal wana nafasi ya kuvuka, lakini Arsenal kwa nafasi ya 10 katika ligi ya Uingereza. Unaweza kuelewa stress ambazo zinaizonga Arsenal. Matatizo ni yale yale, unajua wachezaji mpira ni binadamu.
Ndio.
Wakati ukipitia nyakati ngumu kisaikolojia unakuwa upo hauko sawa. Ili warudi katika njia bora, lazima warudi kwenye kushinda. Ambao katikati walishinda takriban mechi 4 Arsenal kwa mpaka nafasi ya 6. Lakini bahati sio kwa wao kwenye ligi wamepoteza uwezo wao kushinda haraka mechi na wameenda Europa League wameshindwa kushinda mchezo wao mwingine. Arsenal anazongwa pia na kwamba kuna wachezaji wanapanda viwango leo, viwango vinashuka kesho.
Wanashuka.
Leo Pierre atakupa goli 3, atachukua miezi afungi tena. Lacazette, wachezaji wengi waandamizi wa Arsenal wanajua perform vizuri. Anzia David Luiz kwenye nafasi ya ulinzi, nenda kwenye ushambulizi pia Amerika anapigwa kelele sana. Lacazette, wachezaji ambao wana perform nashangaa ni Saka, si ndio, kina Odegaard hao wapi ndio wana perform kina Xhaka, lakini wachezaji wengi waandamizi kwenye klabu ya Arsenal wenyewe kuna shida kidogo.
Kina Smith Rowe hao ndio wamekuwa kwenye performance.
Muda sio upo kwetu, lakini naamini tuna nafasi ya kuzungumza sana mambo haya, lakini ukweli kwamba Arsenal inabidi wajitathmini, na naamini Mikel Arteta ile ibakisha Arsenal katika ramani msimu ujao wa klabu bingwa lazima achukue Europa League moja kwa moja, sababu kuna nafasi ya 10 katika point takriban 10 na anaongoza ligi.
Ndio.
Hiyo ni kitu kibaya. Lakini tukumbuke Manchester alishinda goli 4 20, ndio kwa sababu Man City kamzidi Liverpool kwa nafasi ya 6 point takriban 16,
Hazijafika 20 kwa sababu wa kwanza na wa pili ndio wamezidiana pointi 10.
No.
16. Kwa hiyo Arsenal ile nafasi kubwa labda atakuwa amezidiwa pointi za kutosha.
Zaidi ya
Hiyo ni hofu inakupa, lakini Manchester alishinda mchezo wake wa Europa League, Bruno akiendelea kuwashika mkono 4-0, lakini pia Spurs walishinda 4-1.
4-0.
Sino na wale Wolfsburg.
Lakini pia nakumbuka Leicester City walitoka sare, na hivyo ni mambo mengi yalitokea kwenye Europa League kwa muda. Naamini haya ndio matokeo ya timu kubwa au timu pendwa ambazo zimeenda kutokea. Matokeo ya kushangaza ni Arsenal 1-1 dhidi ya Benfica. Ila Benfica sio wanyonge babu.
Hayo ndio matokeo yako ya kushangaza. Abu, tumalizie kabla hatujaenda kwenye chumba cha sindano kimataifa, una lipi la kumalizia kabla hatujaenda kwenye chumba cha sindano?
Merseyside Derby inapigwa leo, Liverpool dhidi ya Everton. Liverpool ambayo imeonekana ikiwa inachechemea, Everton wakiwa kwenye performance nzuri. Everton ana muda mrefu sana hajapata matokeo Anfield.
Ndio.
Yeah.
Ni muda mrefu sana.
Sana.
Kwa hiyo tunatarajia kuona game nzuri sana, game ambayo Liverpool akiwa hana mwendelezo mzuri wa matokeo na Everton ambayo ikiongozwa na kina Walcott wakiwa kwenye performance nzuri sana.
Everton ya moto mzee sasa hizi. Timu tu kwa mmoja mmoja kwa lina wa timu.
Kwa mmoja mmoja, alafu hata mwalimu aliye naye Carlo Ancelotti ni mwalimu, ni mwalimu kweli.
Wana timu. Carlo. Master. Master kabisa.
Kwa hiyo naweza kusema ni tunatarajia kuona mchezo mzuri na mchezo mgumu, lakini La Liga inaendelea, mechi kama hivyo wanavyoziona hapo kwenye screen yako, EPL mechi nyingine za EPL hapo na ligi nyingine mbalimbali zinaendelea weekend hii.
Ndio. Screen ya.
Na kizuri kwamba kwa mchezo huu ni takriban mchezo 228 huko wa dabi ya Merseyside. Na Everton amekuwa mwanga, sio wa kweli, amekuwa mwanga kupasuliwa sana na Liverpool. Lakini Liverpool sasa iko sawa sawa vile vile. VVD tangu baada ya majeraha VVD ni kama vile Liverpool yote imeenda hospitali. Fabinho pia leo hayupo. Diogo Jota ambaye anaonekana anarutubisha ushambuliaji na yeye pia yuko hospitali, unajua anakula sindano.
Isike jamani.
Kwa hiyo sehemu ya kikosi chao kina Naby Keita majeraha, kwa hiyo goalkeeper Alisson Becker, mimi naweza kusema
Kwa hiyo vidigo kutoka na timu yote.
Kwa hiyo amefungua chumba cha sindano.
hivyo kwa kweli. Yaani sio chumba, wana duka la sindano, maana yake sio chumba tu. Kwa hiyo Liverpool wana hali mbaya.
Pharmacy ya kule.
Na stress ni kwamba wamezidiwa point nyingi na anaongoza ligi ambaye ni Manchester City. Na tukumbuke Arsenal na Man City unajua kesho.
Na hicho ni kitu kibaya sana.
Mkae mkijua.
Unasemaje?
Arsenal na Man City kesho.
Unamwambia James Ebo
Ambaye James gombea alipo.
Mtazame afu kwambie kama hajapata baba.
Kwa hiyo lakini pia tukumbuke kwamba timu yetu ya vijana jana ilicheza mchezo wake wa pili dhidi ya Gambia, tukatoka sare 1-1.
dhidi ya Gambia. Matumaini ni madogo sana ya kuswa.
Labda tupite kama best loser tukifunga magoli mengi, sababu sisi tulifunga goli nyingi, karibu goli 4. Kwa hiyo Novatus Dismas alifunga goli moja la free kick, goli moja zuri sana, lakini bado kuna shida nyingi sana kwenye mpira wetu wa vijana.
Kwa vijana under 20.
Bado nafikiri tuna vipaji vingi, lakini hatujana mipango na haturutubishi kimbinu.
Mimi niwe muwazi.
Sisi tucheze kimbinu sana, cheza binafsi binafsi.
Blaza, huko unazunguka. Yaani huko unazunguka. Mimi nikiwa muwazi from both of my heart.
Mr. Coach huyo anataka kuvunja vunja kila kitu. Sawa. Tuongelee Kiswahili kwanza.
Na Kienglish tena.
Wengine hatuelewi.
Yani sijajua ni vigezo gani vimetumika kumpa Julio timu.
Tumerudishiwa ada.
Yeye ndo ametusaidia kuvuka kutoka hapo mpaka kufika hapa tulipofika.
Isike unamuona ndugu yako lakini.
Namuelewa.
Lakini mimi binafsi namshukuru ametupeleka AFCON kwa mara ya kwanza ya under 20.
Anaitafuta.
Ndio.
Lakini mimi binafsi sikuona, sijawahi kuwa muumini wa Julio in terms of ubora. Ndio haya makosa ambayo tumekuwa tukilalamika kila siku, makosa yetu. Alisha kusema kocha wa Uganda kwamba timu ya taifa ya Tanzania ina vipaji vingi vya under 20 lakini inaishi kwa hamasa. Kwa hiyo kwa
Inaishi
Kwa hamasa.
hamasa. Kwa hiyo mimi binafsi yani
Haya bwana, ndugu zangu, tuingie kwenye chumba cha sindano. Isike una jambo leo.
la wapi?
Hilo hilo uliniambia, ulinong'oneza.
Mwenye kitengo si yupo? Mwenye kitengo si yupo?
sindano zinaipiga leo wewe.
Mimi nilikuwa nimeweza nini?
Ulinong'oneza una jambo lako.
Na jambo langu.
Sasa afadhali mwenyewe upo, mimi nashukuru alhamdulillah. Mwenyewe yupo.
Amefika. Alikuwa anakupigia simu mapema ili ajihami.
Unakuja leo.
Bwana, mimi jambo langu liko mbali sana na mambo ya mjini. Unajua hapa tuko mjini na yanazungumzwa mengi, na miongoni yanayozungumzwa na kuzungumzika ni namna ambavyo
Nini?
alipewaje nafasi yule mtu.
Nani?
Inasemekana bwana,
Bwana bwana bwana. Bwana bwana bwana.
inasemekana kuna gari ya mizigo imetangulia airport.
Eti
Do.
yule
Amini kwamba
Gari ya mizigo imetangulia airport mwenyewe kaachwa hapo.
nakwambia hivi, wenye wananchi wametanguliza mabegi ya airport.
bana unazungumzia yule aliyofundisha Barcelona?
Kuna wakulungwa. Baba Jeni bye bye, matokeo akiwa mabovu leo kwa Benjamin Mkapa.
Yule aliyofundisha Barcelona?
Kazi Lona imekuwa ni upo mjini hapa, vumilia ziingie.
Mimi sipo. Mimi sipo.
Wanasema watoto mjini mabegi yametangulia. Kwa sababu kwanza muuni hakuja na mabegi mengi, tunachoshukuru wao. Kwa hiyo ni bajaji tumebeba.
Ajaja na
Wala ni bajaji tumebeba mabegi yake. Begi zimetangulia, alafu mwenyewe anaambiwa atasubiriwa. Matokeo yoyote ya nywi au nywa, airport itamuhusu. Watoto wa mjini wanazungumza kwamba wananchi wandewa, wazee wa mfukuni kwa mfukuni huko.
Wandewa.
balaa
Na wananchi
Wananchi wana jambo lao.
ila kukupa jambo.
Wana jambo lao.
matokeo, na haondoki peke yake.
Namsindikiza. Kwani alikuja na nani?
Haondoki peke yake.
Nana yataondoka na bumbuli?
Kwani
Haondoki peke yake.
Yataondoka na bumbuli.
Anaondoka na mizizi yake. Unaijua mizizi yake?
sijui.
Chuma kinaondoka na kiondoka
Chuma chikali moto. Wanataka kusema tiba zonke. Fiston.
na kocha msaidizi wa klabu ya Yanga kwenda safari pia vile vile, chukua hiyo.
Yaani nyinyi mna baraji.
Wananchi wa jambo hao, haki ya Mungu.
Nyinyi mna matatizo sana, nimewashindwa, nimewashindwa, nimewashindwa.
Sio matatizo. Wananchi wanasema leo mikono juu kama mateka, anaondoka mtu.
Mwendo wa mateka.
Anaondoka mtu leo.
Sasa wakifunga na
Mikono juu, mikono juu, mwendo mateka, mikono juu.
mwendo wa mateka.
Wanamsindikiza mtu hapo wa uwanja Taifa.
Sasa wakifunga mizigo inarudi.
Anaishi kwa password, anaishi kwa power bank. Yaani akibaki anaishi kwa power bank.
Kwa mujibu wa maelezo ya AKPT, kwa mujibu wa maelezo yake kwamba pale airport pale kuna chumba kimeshawekwa yale mabegi.
Ya? Kabisa mzee. Yaani kwamba
Kwa hata akishinda leo
Anasubiri.
yani
chumba bado yamehifadhiwa.
wananchi wanauliza hatujapoteza mchezo pamoja kwa tunaishi kwa pressure.
Hayarudi nyumbani hayo.
Huku kileleni sio baridi sasa hivi kwa joto. Wanakupa kawayuka.
Hayo ndio maneno ya hiyo ndio sindano yetu ya mwisho kutokea hapa Bona TV. Daktari Sike, wewe Isike jamani.
Na kileleni sikuna raha.
Kutakuwa kuna
Kuna baridi. Sasa hivi kuna joto kama umewashiwa gesi.
Wanayayuka kama theluji.
Yaani wanasema taifa leo tuondoke na mtu kwa wananchi hataki kukubali.
baridi la Mbeya.
Bali ndio halitaki. Wananchi lazima tuweze kuvumilia. Hatujafunga mchezo mmoja afu tunaishi kileleni kwa wasiwasi namna hii. Tunatishwa na mtu mdogo namna hii. Anaondoka.
Haya bwana. Bona Sports mpaka kufikia hapa tuna la ziada.
Anaondoka.
Salma Rashid Muhomba kule Instagram najulikana kama Salma Muhomba.
Wacha we, wacha we.
Nifuate kule tupige story nyingi sana.
Bana mimi Instagram, Facebook andika Tuisike Fred unanipata. Njoo njoo tuzungumze mambo ya Mwakalebela na Haji Manara tunazungumza kule.
Abu_Ramadhani 99 Instagram, Facebook na Twitter, unaweza kunipata kwa jina la Abu Ramadhani.
Sawa, bila kusahau kupitia katika akaunti yetu ya Bona TV kule Instagram, lakini hapa YouTube sisi ndio nyumbani kwetu. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Asante, mpaka Jumamosi nyingine.